Za mwaka 2022 inaonyesha kwamba takriban watu 45,000 wanagundulika na saratani nchini Tanzania, na kati yao karibia 17,000 wanapoteza maisha, sawa na asilimia 37. Kwa maneno mengine, karibia kati ya watu 10 wanaogundulika na saratani, watu 4 wanapoteza maisha, na hizi ni takwimu ambazo ziko juu sana. Na saratani zinazoongoza kuathiri watu wengi kwa hasa tukianza kwa watu wazima ni saratani ya mlango wa kizazi, ikifuatiwa na saratani ya matiti kwa upande wa wanawake, saratani ya tezi dume kwa wanaume na saratani ya mfumo wa chakula. Inapokuja kwa saratani za watoto, saratani ya damu ambayo kwa kitaalamu tunaita leukemia, saratani ya figo ambayo tunaita nephroblastoma, saratani ya macho au retinoblastoma, saratani ya tezi zinazozalisha seli nyeupe za damu tunaita lymphoma, na saratani ya mifupa au tunaita osteosarcoma na kadhalika.
Kupunguza hii idadi, serikali inavyopoteza hii fedha kuhudumia watu 500 kwa mwezi, ni lazima sisi tujikite kucheki afya zetu. Hilo ni muhimu na naomba nisisitize sana, na mkuu wa mkoa ameweka msisitizo hapa kwamba nirudie mara mbili mbili, anawaomba wanambeya tutilie mkazo swala la kupima afya zetu ndani ya familia zetu. Na ukija usije peke yako kucheki afya, njoo na mwenza wako, njoo na familia yako, walau wote mjijue afya zenu zikoje.
Kuanzia Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Hii ni mikoa inategemea hospitali hii kwa huduma mbalimbali za kibingwa na kibingwa bobezi. Wananchi kwa ujumla wetu tuweze kuwahi kwenye kufanya uangalizi wa afya zetu, medical check-up, kuchunguzwa ili kama kuna tatizo ligundulike mapema. Na saratani kama ambavyo tumeambiwa inayoongoza kwa kupoteza maisha ya watu wengi kwa wanawake ni saratani ya mlango au shingo ya kizazi. Lakini hii ni moja ya saratani ambazo zinakuja na viashiria ambavyo vile vikigundulika inatibika kwa 100%.
23 niligundulika na saratani ya ziwa. Nikaja hospitali nikafanyiwa vipimo vya awali, nikakata ziwa. Nilipokata ziwa nikapata matibabu ya chemotherapy hapa hapa ndani ya hospitali ya Kanda Rufaa. Baada ya hapo nikaenda hospitali ya Ifakara kwa ajili ya mionzi. Namshukuru Mungu naendelea vizuri mpaka leo, matibabu yapo. Kwa hiyo naishauri jamii isiogope, tupo wengi wote, matibabu yanapatikana vizuri, madaktari wetu ni wazuri, wana upendo, utapata.
Kwamba mimi ni mtu wa kufa, lakini kumbe sio. Niliondoa hofu kwa kusaidiwa na madaktari. Daktari wa upasuaji alifanya juu chini kuweza kuniconsole ili niweze kuendelea vizuri. Namshukuru sana daktari aliyenifanyia upasuaji, Dr. John, alinifariji sana, aliniunganisha na watu wengine ambao kwa kweli nilikuwa comfortable kuendelea na huduma.